Tunakwenda kuelekeza ni namna gani unavyoweza kufungua njia zako na kuondoa vifungo vyote vya kiuchumi na uweze kupata maendeleo na kusafisha nyota yako na mambo yako yote yatakuwa mazuri. Kama mambo yako ghafla tu yameanza kuwa mabaya, kila unachofanya hakifanikiwi, kila unalolianzisha haulimalizi, hapa kitakwenda kukusaidia kwa kuwa utakuwa umefungua njia zako za mafanikio na njia zako za uchumi, na kila kitu kwenye maisha yako kitakwenda kunyooka kabisa. Kama unahisi kabisa kila kitu unachokifanya hakiendi vizuri, mambo yako yameanza kwenda vibaya, hapo ujue kwamba una vifungo vya kiuchumi na vifungo vya nyota, na kila kitu kibaya kinakuwa kimesetiwa kwenye nyota yako, kwa hiyo unakuwa haupati mafanikio. So hii ndio njia rahisi tu ambayo utakwenda kuitumia, na hii utafanya asubuhi pale unapokuwa unakwenda kwenye shughuli zako, pale ambapo unakuwa unataka sasa kutoka. Kitu utakachotakiwa kuwa nacho kwenye kufanya hichi kitu ninachoenda kukuelekeza hapa, namna ya kuondoa vifungo vya kiuchumi na kuweza kufungua njia zako za mafanikio, utahitajika kuwa na kiatu. Na hichi ni kiatu ambacho unakuwa unakivaa mara nyingi utakapokuwa unakwenda kwenye shughuli zako. Unahitajika kuwa na kiatu ambacho unakivaa ukienda kwenda kwenye shughuli zako, na kiatu hiki kinahitajika kuwa kiatu cha mguu wako wa kushoto. Yaani kiatu cha mguu wa kushoto ndio utakachotakiwa kuwa nacho. Na hakikisha utakuwa upo sehemu yenye utulivu na uko peke yako, na sehemu yenye utulivu, hakuna watu wa kukupigia kelele wala kukubugudhi. Utakwenda kuondoa vifungo vyote na pesa na mafanikio yataanza kuonekana kwenye nyumba yako, yataanza kuonekana kwenye kazi zako. Kama unajihisi umekuwa mtu wa madeni, madeni yanakuandama, yani kila kitu kwako kinakuwa hakifanikiwi, pesa zinakuwa hazitoshi kwenye matumizi yako, yani chochote unachofanya kinakuwa hauelewi, njia zako zote za uchumi zinakuwa zimefungwa. Kwa hiyo hapa kwa kufanya hivi utakwenda kufungua njia zako za uchumi. So kwenye hiyo sehemu yako ya utulivu, utakachokifanya utachukua hiki kiatu chako, na pia unahitajika kuwa na peni au kalamu. Kwenye hiki kiatu chako utakwenda kuandika kitu nitakachokuonyesha hapa. Hii namba ninayokuandikia unayo utakwenda kuandika kwenye kiatu chako cha mguu wa kushoto. Utaiandika hii namba hapa chini kwenye soli ya kiatu chako, na namba yenyewe ni soli yako ya kiatu chako cha mguu wa kushoto. Utakwenda kuandika hii kodi hapa, utaandika 691. Na baada ya kuandika hii namba kwenye kiatu chako cha mguu wa kushoto, utaanza kunuia. Utanuia kufungua njia zako za uchumi, utanuia kila unachotaka kukifanya kifanikiwe, kila utakapokuwa unatoa mguu kwenye nyumba yako, utakapokwenda ufanikiwe na kusiwe na kitu chochote kitakachokwenda kukuzuia. Njia zako zote zifunguke, vifungo vyote vifunguke, na uchumi wako ufunguke, na kitu chochote utakachohitaji kukiomba utaomba baada ya kuandika namba hii chini ya soli yako ya kiatu. Utaanza kunuia kile unachohitaji kifanikiwe, ni kazi yako, biashara yako, na chochote kile utakisema huku ukiwa umeandika hii namba chini ya kiatu chako. Hakikisha unanuia mambo yote ambayo unahitaji. Kitu chochote ambacho unahisi kimefungika kwenye maisha yako utaomba wakati umeandika hii namba chini ya kiatu cha mguu wako wa kushoto. Kwa kutumia namba hii, nguvu za asili za ulimwengu zitakwenda kukuvutia pesa na kuvuta mafanikio, na kila kitu ambacho kimefungwa kwenye maisha yako kitakwenda kufunguka na utaanza kuona matokeo. Kwa maombi haya mafupi yanaweza kukusaidia kufungua njia zako za uchumi na ukaanza kuona pesa zikitiririka kwenye maisha yako. Fanya hichi kitu kwa ajili yako. Hakikisha sehemu ambako utakuwa unafanya panakuwa na utulivu na unakuwa umekaa peke yako, umetulia, ukiwa una imani, ukiwa unaweka nia yako kwa kitu unachokifanya, ukiwa na utulivu kabla ya kwenda kwenye shughuli zako, itakwenda kufungua milango yako yote ya uchumi na utakwenda kuwa mtu wa tofauti kabisa. Tafadhali wakati unafanya, naomba uwe na imani. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya.